Basi hawa mabibie baada ya kwenda kujiuza tu, pesa zinawatokea puani, wanajikuta wanaingia kwenye period, halafu haikauki mwezi mzima na wanateseka kinoma. Basi hawa mabibie watatu, basi wao walikuwa wanaigiza maisha kwamba wana pesa kinoma, wana magari ya kifahari, wanaishi maisha ya juu, wananunua vitu vya gharama tu. Kumbe hii yote ni uongo msee, na hizi mali zote wamekopa, na baadaye wenye mali zao wanakuja kubeba. Basi hawa dada wanakuja kujikuta hawana pesa. Basi ili mabibie kupata pesa, wenyewe wakaamua kwenda kujiuza. Baada ya kwenda kujiuza, wanakuja kupigwa show hatari msee, wanakuja kujikuta wanaingia kwenye period haikauki mwezi mzima, halafu wanateseka kinoma. Ilikuwa sio poa. Tazama mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni kitu gani ambacho wewe hauwezi kabisa kuvumilia kwenye mahusiano, yani hata ingekuwaje hicho kitu hauwezi kabisa kuvumilia kwenye mahusiano ni kitu gani? Dondosha umbea wako kwenye comment. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi wanatuambia hadithi ya hii filamu ni hadithi ya ukweli. Basi filamu inaanza, huyu dada anaitwa Zara na huyu rafiki yake anaitwa Mena. Basi wao wamechukua apartment nzima kwenye hii gorofa kwenye mjengo hapa, halafu kodi ni bei ya juu kinoma. Basi bibi Mena anamuuliza Zara kwamba tutaweza vipi kumudu kulipa kodi hapa kwa sababu inakaribia, manake hatuna hata hela. Lakini huyu dada Zara anasema mimi hata siwazi, sina mume wangu Pato atanilipia. Lakini huyu dada Mena anasema Pato huyu ninayemjua mimi, Yesu Kristo, Pato hana hata hela, labda Pato ranking, lakini Pato huyu huyu Pato hana hata hela. Basi wanaambizana watafute kazi ya kufanya ili baadaye wapate pesa ya kulipa kodi hapa kwenye apartment. Sasa mara ghafla wanachungulia kwenye dirisha, inakuja moja kati ya gari ya kifahari kinoma, basi ni bonge moja la Benzi. Halafu kwenye hii Benzi anashuka huyu dada mmoja anaitwa Kelly. Basi bibi Kelly naye pia anakuja kuishi hapa mjengoni, anashirikiana na hawa kina dada, watakuwa wanalipa kodi pamoja. Basi bibi Zara pamoja na Mena wanamshangaa kinoma Kelly. Basi huyu dada Kelly yeye ni content creator na huyu dada ana watu wengi kinoma kwenye mtandao unaambiwa. Basi bibi Kelly anarekodi video, anawapostia watu kwenye mtandao kwamba huu ndio mjengo wake na ndio anakuja kuishi. Basi watu kwenye mtandao wanaamini huyu dada Kelly ana pesa kinoma. Basi Kelly akawa anazama mjengoni ila anarekodi video tu, na anakuja kukutana na huyu dada Mena, anamkaribisha. Basi bibi Kelly amesema ametoka South Africa ndio amerejea nchini Nigeria. Basi akaambiwa kodi kwa mwaka kwenye huu mjengo ni milioni 2.5. Basi watakuwa wanashirikiana kulipa. Halafu na huyu dada Kelly anakaribishwa kuja kuishi hapa mjengoni akiwa Kelly pamoja na Mena. Basi huyu dada Kelly kwa sababu yeye ni maarufu, ni mashahusi kinoma, anasema eti hajapenda sebule ilivyokaa. Mara ghafla akaja huyu dada Zara. Basi Zara yeye anadharau kinoma, unaambiwa. Yaani huyu dada anadharau za dunia nzima, afu hamna kitu utamwambia. Basi dada Zara akamwambia Kelly, unasema hii sebule imefanyaje? Basi huyu rafiki yake Mena akawa anamfunga mdomo Zara atulie, maanake Zara ni mcharuko kinoma. Basi baadaye bibi Mena akamtambulisha huyu dada anaitwa Zara, ni rafiki yake, wote watakuwa wanaishi kwenye mjengo. Basi bibi Mena alivyoulizwa kazi ambayo anafanya, bibi Mena anadanganya, anasema yeye anafanya kazi ya kutrade forex. Na huyu rafiki yake Zara akasema huyu Zara huyu yeye ni mjasiriamali. Kumbe hawa wawili ni waongo, hawana hata kazi. Basi Mena akamkaribisha huyu dada Kelly, watakuwa wanaishi wote hapa mjengoni. Lakini bibi Zara yeye anadharau kinoma, tayari wameshazinguana na bibi Kelly. Bibi Zara anasema yani Kelly unavyoongea unangatangata lips tu, mimi yani nakuonaje sijui. Basi Zara yeye anaamua kusepa zake, afu unanikera wewe, unajua yani mdada mzima mashauzi tu. Basi bibi Zara akaamua kuondoka zake, na Mena anamtuliza huyu dada Kelly kwamba wewe mvumilie tu rafiki yangu Zara, ndio jinsi alivyo. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye bibi Mena anakuja kwa Zara kwamba Zara, embu acha kumdharau huyu dada Kelly, tumemkaribisha hapa mjengoni, tutakuwa tunashirikiana kulipa kodi. Lakini bibi Zara yeye anasema huyu dada Kelly ana mashauzi mno, yani mimi hata simpendi. Mara ghafla huyu dada Mena akatumiwa pesa kama 50,000 hivi. Mena anamuuliza huyu dada Zara, haya basi mchango wako Zara uko wapi tukalipe kodi? Basi Zara anajingatangata tu, maanake Zara ana mdomo kinoma lakini pesa hana. Basi akawa anajichekesha tu. Basi huyu dada Mena baadaye anapiga tu simu kwa washikaji, anapiga vizinga ili apate pesa za kulipa kodi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Huyu dada Kelly anakuja kuleta mabegi yake hapa mjengoni. Mara ghafla hapa sebleni anamkuta Zara. Basi bibi Zara yeye anamchukia kinoma huyu dada Kelly, anamuonea wivu. Basi Kelly anamuuliza Zara, Zara, Mena yuko wapi? Lakini huyu dada Zara basi ni mikausho mikali, hata hataki kumjibu Kelly kwa sababu Zara yeye anamuonea wivu kinoma huyu dada Kelly. Huyu dada Kelly ana watu wengi kwenye mtandao, halafu inaonekana ana pesa kinoma. Basi huyu dada Kelly yeye akaendelea kutengeneza video tu kama content creator, anakuja kuambia watu hapa ndo mjengo wangu ambao nimenunua, basi na hiki ndio chumba changu. Bibi Kelly yeye anawadanganya mashabiki. Basi bibi Mena akaja kwa Kelly na Kelly anamuuliza Mena, sasa Mena unatengenezaje pesa? Sasa si ufungue hata YouTube channel utakuwa unapata mapato, au utengeneze akaunti kubwa ya Instagram utakuwa unapata matangazo. Basi dada Kelly akawa anamshauri huyu dada Mena, na baadaye Mena akaondoka. Mena baadaye anakuja kwa rafiki yake Zara, na rafiki yake Zara basi anajipulizia perfume ya Mena, na Zara basi anaondoka, anasema anaenda kwa mpenzi wake mshikaji anaitwa Pato. Basi bibi Zara anakuja mpaka kwa huyu mpenzi wake mshikaji Pato, lakini anafika kwa mpenzi wake Pato anashangaa Pato yuko na huyu dada. Basi Zara anamuuliza huyu dada nani, lakini Pato anamwambia huyu dada Zara, wewe fuata mambo yako yaliyokuleta hapa, kama umekuja kunipikia wewe pika mimi nile, halafu nikukule na wewe, lakini huyu dada ulionikuta naye hapa mjengoni wewe hakuhusu. Da, basi huyu dada Zara kwa sababu anampenda huyu mshikaji Pato ikabidi ampikie tu. Basi Zara amekaa kinyonge kinoma, ikabidi amuulize huyu mshikaji, yule dada ni nani yako? Ni nani yako yule, na kwa nini alivaa vile? Basi mshikaji Pato anakuwa mkali kinoma kwa bibie. Kwanza anamwambia bibie, umepika chakula chenyewe kibaya kinoma, yani chakula hata sijui kipoje, kwanza hujui hata kupika yani. Da, basi bibie Zara ile kinyonge ikabidi aondoke hapa mjengoni kwa mpenzi wake, anakuja kurejea kwenye apartment ambayo kapanga. Sasa anapofika hapa mjengoni anashangaa huyu dada Kelly, bibie Kelly yupo live Instagram. Basi anawaambia watu huu ndio mjengo wake na ni mjengo mzuri kinoma. Halafu anasema ya mavazi ambayo nimevaa basi ni mavazi bei yake ni hari kinoma. Mara ghafla kumbe huyu dada Zara amekaa hapa nyuma anatazama kila kitu. Basi Zara anaonea wivu kinoma, ile akaropoka kwamba kila kitu alichovaa huyu dada Kelly ni muongo, kila kitu alichovaa huyu dada ni feki tu. Basi wakaanza kubishana kinoma, na huyu dada Kelly anamuuliza huyu dada Zara ana nini. Basi huyu dada Kelly anamwambia Zara, Zara sikia, mimi nina Benzi, wewe una nini hapo nje? Umepaki mgari wako Toyota mkweche unaitwa sijui Toyota Raum sijui Suzuki, wewe una nini? Yani wewe unifikia hata robo. Basi huyu dada Zara kapata hasira akampiga kinoma huyu dada Kelly, na baadaye Mena anakuja kuamlia ugomvi. Sasa Mena anapoamlia ugomvi, mara ghafla Mena kapigwa kazimwa. Basi Kelly pamoja na Zara wanaanza kujilaumu, ona sasa tumeshapata msala hapa, wewe ndio ulianza, ona sasa tumeshampiga bibi Mena, sasa hivi kazima, umeshakuwa bonge la msara. Basi baadaye wanaanza kujilaumu, lakini baadaye bibi Mena anaamka anakuja kumwambia Zara yeye hataki ugomvi hapa ndani. Basi siku inayofuata huyu dada Zara anamwonea wivu kinoma huyu dada Kelly kwa sababu ana watu wengi kwenye mtandao. Basi ikabidi aende kununua stendi ili na yeye awe content creator pia. Basi bibi Zara anahangaika kinoma kuitumia, yeye hata ajui, na yote anamuonea wivu Kelly ili hata na yeye pia awe content creator. Basi akaanza kurekodi hizi video anaposti kwenye mtandao, na huyu dada Kelly anaona. Basi Kelly anamcheka kinoma Zara. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Mena yeye anafanya kazi kwenye laptop, lakini huyu dada Zara yeye anatazama TV tu. Mara ghafla huyu dada Kelly ametumiwa zawadi, basi anakuja kupokea. Basi Zara anamuonea wivu Kelly kwa sababu Kelly amepokea vitu vya thamani hadi sio poa, halafu anarekodi video anaposti kwenye mtandao eti amenunua. Da, basi huyu dada Zara yeye anaonea wivu kinoma. Basi bibi Zara kaona usinitanie na mimi naenda kununua, nitaposti kwenye mtandao kwamba nimenunua. Basi bibi Zara anakuja kwenye mtandao anaangalia bei ya mkoba, lakini anakuja kuambiwa huu mkoba ni dola kama 3,000 hivi, alafu na yeye hana hata hela. Basi ili kujifanya ana hela, huyu dada Zara anasema lazima ninunue, na huu mkoba mmoja ni dola kama 3,000 hivi kwa sababu ni brand ya Louis Vuitton. Basi siku ambayo inafuata Huyu dada Sara gari yake inaharibika, hii gari imeisha betri haiwaki. Basi bibi Kelly anakuja, lakini huyu dada Sara kwa sababu anajeuli hataki hata kumwomba msaada huyu dada Kelly. Basi Mena anamwambia Sara, si umwombe msaada Kelly, lakini Mena anajeuli kinoma, hataki kumwomba msaada Kelly. Basi Kelly akaamua kuondoka na hii benzi yake, na dada Sara anahangaika kinoma na huu mkweche wake eti kisa wivu. Basi baadaye bibi Mena akatoka na huyu dada Kelly, lakini baadaye Kelly anakuja kukutana na huyu mshikaji mmoja. Huyu mshikaji anaitwa Dabo. Huyu mshikaji anazungumza kinoma na huyu dada Kelly kama kuna kitu anajuana hivi. Basi baadaye bibi Mena anakuja kurejea nyumbani. Basi anashangaa huyu dada Sara kaenda kanunua huu mkoba wa gharama kinoma, sijui hata pesa katoa wapi. Halafu na huyu dada Sara anarekodi, anaposti, anasema naye ana pesa kinoma. Basi Sara anakuja kuambia raia yeye ana pesa kinoma, amenunua huu mkoba. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Sara simu yake inaita kinoma, yeye hata hapokei. Huyu dada Sara basi simu inaita kinoma, lakini Sara akitazama hii simu yeye hataki kupokea simu. Basi hii namba inapiga kinoma, lakini bibi Sara hataki kupokea simu. Basi baadaye bibi Sara ikabidi afunge safari, anakuja kwa mpenzi wake Pato. Basi bibi Sara anakuja kumweleza Pato anaomba pesa ya kodi, lakini huyu mshikaji Pato basi anasema yeye hana hata pesa. Kumbe huyu dada Sara alikopa pesa na sasa hivi anadaiwa, na amekuja kwa huyu mpenzi wake Pato, na Pato amegoma kumpa pesa Sara, na ndio panakuwa patamu kinoma. Basi upande wa pili kwa bibi Kelly, yeye anaendelea kurekodi video tu, anawambia raia ana pesa kinoma, anawambia tazama hii nywele yangu ni bei gharama kinoma, yani mimi nanunua vitu vya gharama kinoma. Basi huyu dada Mena anamtazama tu huyu dada Kelly. Mara ghafla mlango unagongwa. Basi kuna washikaji wanadai ya kwamba wanamdai pesa nyingi kinoma huyu dada Kelly mpaka alipe, na kama akashindwa kulipa basi wanabeba gari na kila kitu cha Kelly. Basi baadaye bibi Kelly anasema hana pesa, hawa washikaji wanabeba ufunguo wa gari ya Kelly wanaondoka nayo, huwezi kuamini. Basi baadaye bibi Sara anarudi, anaona kila kinachoendelea hapa mjengoni, huyu dada Kelly amebebewa kila kitu. Basi Sara anamcheka kinoma huyu dada Kelly, lakini kumbe aliyowaelekeza washikaji waje hapa mjengoni kubeba gari ya Kelly kumbe ni huyu dada Sara. Basi Kelly anagombana kinoma na Sara, na Kelly analia kinoma, gari yake imebebwa. Basi bibi Sara yeye anamcheka tu rafiki yake Kelly. Basi baadaye bibi Sara simu yake inaita kinoma, lakini hataki kupokea. Kumbe huyu Sara anadaiwa, amekopa pesa ya watu akanunue mkoba, hajalipa pesa ya watu. Basi ikabidi ampigie mpenzi wake aombe pesa, lakini mpenzi wake apokei simu. Basi ikabidi afunge safari mpaka kwa mpenzi wake Pato, lakini anafika kwa Pato, basi anamkuta Pato yuko na mpenzi wake mwingine anamfumania. Basi dada Sara yeye anaumia kinoma, anaamua kuondoka zake. Da, bibi Sara anarejea hapa kwenye apartment. Basi bibi ile analia kwa uchungu kinoma, anajutia tu amemfumania mpenzi wake Pato, yuko na mpenzi mwingine. Basi dada Kelly yeye anaendelea kurekodi video, lakini anashangaa huyu dada Sara leo amekaa kinyonge kinoma, wakati Sara huaga anajitia jeuli. Basi Kelly ikabidi amuulize Sara shida nini, na Sara anakuja kujibu kamfumania mpenzi wake Pato, yuko na mpenzi mwingine. Basi bibi Kelly akawa anamfariji Sara kwamba Sara ni bora uwe single kuliko kuwaamini wanaume, manake hata hawaeleweki. Basi baadaye huyu dada Mena mara ghafla anapigiwa simu na namba ngeni, na anakuja kuambiwa rafiki yake Sara alikopa pesa na hajarudisha. Basi watu wa mkopo watamfanya tukio baya bibi Sara. Basi kweli bibi Mena ikabidi aje kumweleza Sara, Sara umekopa pesa afu hujawalipa hawa watu. Sasa hawa watu wanadai ya kwamba usipolipa pesa zao wanakutangazia mazishi, na wameshaandaa kabisa posta hii hapa hii kwamba umekufa. Da, basi dada Sara anapitia majanga kinoma, ile kufeki maisha, ameenda kukopa pesa na ameshindwa kulipa. Basi sasa hivi anateseka kinoma, na wenye pesa zao wanaendelea kumdai huyu bibi Sara. Basi huyu dada Kelly amesikia kila kitu, na huyu dada Kelly anamwambia Sara, ulikuwa unanicheka mimi, kumbe hata nawe pia umekopa. Kumbe hawa wote walikuwa wanafeki maisha. Huyu dada Sara alikuwa anamuiga Kelly, kumbe Kelly naye alikuwa anafeki maisha, ameshabebewa vitu vyake, na huyu dada Sara akaenda kukopa ili amuige Kelly. Basi hawa wote sasa hivi wapo kwenye majanga, ile wanafarijiana tu, ile kuigiza maisha kimewalamba vibaya msee, hata hawajui wafanyaje. Basi upande wa pili kwa dada Mena, yeye anampigia simu mshikaji mmoja anaitwa Osasi ili Osasi ampe pesa huyu dada Mena na ili waongezee walipie kodi, lakini huyu mshikaji Osasi naye pia anagoma kutoa pesa. Da, basi hapa mjengoni sasa hivi wanawaza kinoma, hata pesa hawajui watapata wapi. Basi bibi Kelly pamoja na Sara wakawa wanarekodi video za mapishi ili waposti mtandaoni wapate pesa, lakini pesa ambayo wanadaiwa ni nyingi kinoma, na hizi video ambazo wanafanya basi hawawezi kupata pesa hizo. Basi bibi Kelly, Mena pamoja na Sara wamekaa hapa wanawaza kinoma, hawajui watapata wapi pesa. Basi Wafungue podcast, lakini wanakuja kugundua podcast kufungua ni gharama kinoma, lakini haiwezi kuwalipa hata pesa. Basi wanawaza hapa mjengoni, hawajui watapata wapi pesa mzee. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Kelly anasema mimi nimepata wazo, kwa nini tusiende kwa moja kati ya bwana mdogo mmoja anaitwa Dabo? Basi huyu mshikaji Dabo alishanambia nikienda kwake anaweza kuniunganisha kwa mama mmoja na tutapata pesa, na kwenye hii pesa yeye tampa 20% tu. Lakini wanawaza isije kani kwenda kujiuza, lakini kwa sababu wana shida ya pesa wanasema waende hivyo hivyo kwa huyo mshikaji, kwa sababu huyo mshikaji atawapa dili ya pesa. Basi kweli ikabidi wajiandae na wanakuja kumkaribisha huyo mshikaji Dabo hapa mjengoni, na huyo mshikaji basi akamwambia mabibi wamependeza kinoma na yuko tayari kwenda kuwapa dili ya kuingiza pesa. Basi kweli mabibie ikabidi wamfuate huyo mshikaji Dabo. Basi akiwa ni majira ya usiku, mabibi wamevaa kama vile wanaenda kujiuza, wanamfuata huyo mshikaji Dabo, na huyo mshikaji Dabo akaja kuwaleta mabibie kwa huyu mama. Basi huyu mama yeye unaambiwa ana pesa kinoma, na huyu mama kazi yake ni kuunganisha wadada ambao wanajiuza ili wakutane na wateja matajiri. Basi hao wadada wanakuja kuambiwa kama wanataka kujiuza, huyu mama atawaunganisha na mama atawapa pesa nyingi kinoma, ili mradi tu Mena, Kelly pamoja na Zara wawe wapo tayari kujiuza. Basi mama anasema atawaunganisha kwa wateja na hawa mabibie watapata kama naira milioni 2. Basi da, mabibie wanawaza kinoma, wao hawajawahi hata kujiuza. Basi bibi Sara pamoja na rafiki yake wakagoma kwamba wao hawawezi kujiuza. Basi bibi Sara, Kelly pamoja na Mena wakawa wanatoka kwa huyu mama, lakini huyu mshikaji Dabo anasema kumbuka, mnadaiwa kodi pale kwenye apartment, sasa sijui mtalipaje. Lakini hawa mabibie wanagoma kujiuza na kuamua kurejea nyumbani. Basi wakiwa hapa nyumbani wanawaza kinoma, hawana pesa, na hapa ambapo wanaishi wanadaiwa kodi afu hawajui wanalipaje mzee. Walikuwa wanaigiza maisha kwamba wana pesa, kumbe hawana hata pesa mzee, na sasa hivi hata kulipa kodi kuna washinda. Basi wanatoka hapa nje wanakuja kuona huyu rafiki yao ana bonge moja la gari ya kifahari, halafu huyu dada ile anavimba tu, anasema hizi ni pesa zangu na nyinyi kama mnataka kubalini kujiuza kama mimi. Basi baadaye bibi Kelly akiwa na Zara wao wanapanda kwenye gari yao Suzuki mkweche mmoja hivi. Basi bibi Kelly akiwa kwenye gari anawaza kinoma, tutapataje pesa? Yani lazima tupate pesa. Na baadaye Zara, Mena pamoja na Kelly wanakuja kurejea mjengoni, wanawaza watapataje naira milioni 2 kwa sababu kodi ndio inakaribia, la sivyo watafukuzwa hapa mjengoni. Basi ikabidi wakubaliane kwamba waende kujiuza ili wapate hizo naira milioni 2 na baadaye waje walipe kodi. Basi kweli ikabidi wamtafute ule kijana Dabo na wanakubali kuchukua hiyo naira milioni 2 na baadaye wanakuja kujiuza. Basi baada ya kujiuza wanakuja kupata mipesa kinoma. Basi wanavimba tu hapa mjengoni, wana pesa hadi sio poa. Basi unaambia wadada ile wanajiacha tu, kumbe hizi pesa wamezipata kwa kujiuza. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mara ghafla huyu dada Mena anapigiwa simu, anaambiwa mama yake anaumwa kinoma, halafu na nyumbani ambako anaishi mama yake na Mena anadaiwa kinoma, halafu na dada Mena pesa zote ameshamaliza. Basi dada Mena ikabidi aje kuzungumza na marafiki zake ili wamkope pesa, kama hawa marafiki zake wakina Zara wana pesa, lakini wakina Zara wanasema nao hata hawako na pesa. Zile pesa ambazo walijiuza halafu wakazipata, basi unaambiwa zote wameshazimaliza. Da, basi dada Zara ile anawaza kinoma, sijui atapata wapi pesa, halafu anaambiwa hali ya mama yake ni mbaya kinoma hospitali. Basi bibi Mena akawa anawaza kinoma pamoja na marafiki zake, sijui hizo pesa watapataje. Basi ikabidi wamtafute Dabo tena, na wanakuja kumwambia Dabo wana shida ya pesa. Basi mshikaji Dabo akasema hamna shida, kama watakubali kwenda kujiuza sasa hivi, kila mmoja kwenye hawa mabibie atapata dolari 2,000. Da, basi dada Mena yeye ana shida ya pesa kinoma, na huyu dada Sara, wote hao wanahitaji pesa. Basi ikabidi wakubali kwenda kujiuza kwa mara ya pili ili wapate pesa, na wanaambiwa kila mmoja basi atakuwa na mteja wake. Lakini huyu dada Mena anakubali kwenda kujiuza, kumbe huyu dada Mena yupo kwenye siku zake, lakini kwa sababu ana shida ya pesa akakubali kwenda kufanya hivyo hivyo. Na huku upande wa pili kwa bibi Sara, basi kweli bibi Sara akaja kujiuza kwa huyu mshikaji. Basi huyu mshikaji yeye amekuja na vifaa vya ajabu kinoma. Bibi Sara anamshangaa tu huyu mshikaji, na huyu mshikaji hacheki na yoyote yule, anasema mimi nakupa dola zangu 2,000, kwa hiyo lazima dada nikutumie ninavyotaka. Oya, basi bibi Sara alichokipata kwa huyu mshikaji ilikuwa sio poa. Unaambiwa huyu mshikaji anapeleka moto kinoma, alafu ana vifaa vya ajabu hadi sio poa. Basi alimfanyia michezo ya ajabu kinoma huyu dada Zara. Na kwa bibi Mena naye pia amekubali kujiuza hivyo hivyo licha kwamba alikuwa period. Basi na bibi Mena analipwa pesa ya kutosha. Basi baadaye bibi Mena anakuja kwa Zara. Zara akachezewa michezo ya ajabu kinoma hadi kazima. Hii pesa ya leo kila mmoja dola 2,000, basi wameipata kwa shida kinoma, kwa mbinde hadi sio poa. Huyu dada Zara amepata pesa, ila kilichompata anajua mwenyewe. Basi Mena ikabidi aje kwa Na anamlaumu kinoma, lakini Dabo anasema nyinyi mlitaka pesa, komeni, lazima mpelekewe moto na wababe, hamna pesa rahisi inapatikana. Da, basi huyu dada Zara baada ya kufanyiwa kile kitendo, dada Zara anaumwa kabisa. Dada Zara mpaka sura yake imebadilika. Na huyu dada Mena mara ghafla baada ya kwenda kujiuza ile jana tu, hii leo anakuja kuamka, basi anakuja kujikuta anaota mandoto ya ajabu kinoma, na halafu dada anatoa hedhi ya maji hapa kitandani, amekuwa ni majanga matupu kwake dada Mena. Ile anashangaa tu dada Mena hedhi haikauki, alafu anakojoa kama maji. Dada Mena anateseka kinoma, unaambiwa, baada ya kujiuza na kupata zile dola 2000. Basi dada Mena sasa hivi mwezi mzima hedhi inamtoka tu. Huyu dada Mena anateseka kinoma, unaambiwa. Yani haote baada ya kujiuza na kupewa zile dola 2000 sasa hivi wanaumwa, wanateseka hadi sio poa. Basi wiki mbili baada ya kujiuza wanaendelea kuteseka tu, unaambiwa. Na huyu dada Mena hedhi haikauki, basi huyu dada Mena anaendelea kuteseka tu, zile dola 2000 zinakuja kuwatokea poani. Oya, wanachokipata ilikuwa sio poa, mpaka wanaimba Yesu ni bebe, Yesu ni bembeleze ni bebe, wanapitia bonge ya majanga kama yote yani. Basi wote wanaumwa, alafu wanateseka kinoma, na baadaye wanashauriana wamtafute mchungaji. Basi kweli ikabidi wamtafute huyu mchungaji mzee mmoja, wanamuelezea kwamba si tulienda kujiuza na baada ya kujiuza tukapata dolari 2000 kila mmoja, lakini baada ya kupata hizi dola basi tulipelekewa mioto ya ajabu kinoma. Yani hawa washikaji waliotupelekea moto, yani mchungaji, wale washikaji walikuwa kama magaidi hivi, basi walitupelekea moto wa dunia nzima, unaambiwa mpaka sasa hivi tunaumwa. Huyu dada Mena hedhi kwake haikauki, alafu na mimi nateseka kinoma, sijui naumwa nini. Basi huyu mchungaji akasema hii ni shida ya kiroho, basi atawaombea hadi wapone. Basi kweli mchungaji akaanza kuwapa huduma, na huyu mchungaji aliwaombea kinoma, na huyu mchungaji basi alipiga upako kama wote, na basi baadaye hawa mabibie wanakuja kupona, na baadaye wako sawa kabisa. Basi hawa mabibie wanasema hawatakuja kujiuza tena, na sasa hivi wanaokoka. Na Mena, Zara pamoja na Kelly sasa hivi wanasema wanakuja kujiunga na kwaya, yani sasa hivi hawatakuja kufanya ujinga tena, manake kilichowakuta ilikuwa sio poa. Basi ikabidi wakamate simu, sasa hivi wamekuwa ni wahubiri wazuri tu kwenye mtandao, yani kilichowapata sasa hivi wanafanya kazi ya Mungu mzee, na wanakuja kuwaeleza ukweli watu kwamba hii hadithi wamepitia ukweli, sio filamu. Na mara ghafla maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako. Vipi, na wewe unaamini huu mzigo wa filamu ni hadithi ya ukweli au ametunga tu? Basi dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia changia hii topic ya leo na komenti zenu zote nitazisoma siku ya kesho live kabisa on your big screen. Dondosha komenti yako, changia hii topic. Eti ni kitu gani ambacho wewe hauwezi kabisa kuvumilia kwenye mahusiano? Yani hata ingekuwaje hicho kitu hauwezi kabisa kuvumilia kwenye mahusiano ni kitu gani? Dondosha umbea wako kwenye komenti, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na usisahau kushare kwa marafiki pia, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. I love you all. Mwah.